Mambo vipi? Asante kwa wewe ambaye umesubscribe na umechukua muda wako kuhakikisha unatazama kila video ambazo tumekuwa tunaziposti muda wowote. Bana, hii leo klabu ya Yanga ilicheza mchezo wa tatu wa kirafiki dhidi ya ATN Academy huko mkoani Morogoro, ikiwa ni sehemu ya maandalizi kwa ajili ya msimu mpya. Na kwa mara nyingine Yanga imetoa dozi ya mabao 7-0, huku Patrick Sibomana akifunga mabao matatu na Stanley Olikobu akipachika mabao mawili. Mabao mengine ya Yanga yamefungwa na Juma Balinya pamoja na Lamine Moro. Awali Yanga ilipaswa kusafiri kuelekea mkoani Dodoma kucheza na Dodoma FC, lakini mabadiliko yaliyofanywa na uongozi wa timu hiyo yameipa ATN Academy nafasi ya kumenyana na mabingwa hao wa kihistoria. Young African wameweza kuibuka na ushindi wa mabao 7-0 hii leo dhidi ya ATN Academy. Na kwa upande wa kikosi cha Yanga ambacho kimeanza hii leo katika mchezo huo ni Ramazan Kabwili, Ali Ali, Marcelo, Lamine, Mustafa, Banka, Balama, Shishimbi, Sanei, Balinya pamoja na Sibomana. Hiyo ndo ilikuwa first 11 ya Yanga hii leo katika mchezo huo ambao wameweza kuibuka na mabao 7-0 dhidi ya ATN Academy. Unaweza kuniachia maoni yako kuhusiana na ushindi huu wa Young African hii leo kwa kuibuka na mabao 7. Unaweza ukaita wiki. Dondosha komenti yako katika sehemu ya komenti chini ya video hii, lakini kumbuka kusubscribe katika YouTube channel yetu ili uweze kujiunga nasi kwa habari na taarifa mbalimbali za michezo na burudani.